Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baraza la Katiba la Algeria la kubali hatua ya kujiuzulu ya Rais Abdelaziz Bouteflika aliyekuwa madarakani kwa miaka 20. Vita vikiingia mwaka wa 5 nchini Yemen, tunakutana tena na binti huyu ambaye alikuwa akitafutiwa matibabu nje ya nchi. Wavuvi nchini Kenya walalamikia hatua ya serikali ya kuondoa marufuku ya kuagiza samaki kutoka nje ya nchi.
Na katika habari za michezo, panda shuka inaendelea usiku huu. Manchester City huenda wakarejea kileleni usiku huu wakipata ushindi dhidi ya Cardiff City inayochungulia tundu la kushuka daraja.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baraza la Katiba nchini Algeria limekubali rasmi kujiuzulu kwa Rais Abdelaziz Bouteflika aliyejiuzulu baada ya kukaa madarakani kwa miaka 20. Kujiuzulu kwake kunafungua ukurasa mpya wa mageuzi. Chini ya katiba ya nchi hiyo, msimamizi wa serikali anatakiwa kushikilia madaraka kwa muda wa siku 90. Wakati huo lazima mipango ya uchaguzi wa urais ifanyike. Jaribio la Bouteflika kutaka kugombea tena urais kwa awamu ya 5 liliibua wiki kadhaa za maandamano nchini kote. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Televisheni ya taifa nchini Algeria iliingilia kati matangazo yake ya kawaida jana usiku kutangaza kujiuzulu kwa rais. Katika picha hizi akionekana dhaifu, Abdelaziz Bouteflika anakabidhi barua yake ya kujiuzulu kwa mkuu wa baraza la katiba. Mkuu huyu wa nchi mwenye miaka 82 alijaribu kuendelea kung'ang'ania madarakani, lakini baadaye ameamua kuachia ngazi baada ya maandamano ambayo hayajawahi kutokea. Na hii ni baada ya kulazimishwa na mkuu wa jeshi lililotishia kutomuunga mkono tena. Nchini Algeria, habari za kuondoka kwake madarakani zimepokelewa kwa honi za magari na fataki. Maelfu ya watu walifurika mitaani kusherehekea.
Nilitoka nje kushangilia kujiuzulu kwa Bouteflika. Mungu akipenda, tutakuwa na mageuzi ya uongozi kwa 100%. Hili ni la muhimu sana.
Tumefurahia kujiuzulu kwa Bouteflika na naliunga mkono jeshi.
Idumu Algeria, utukufu na ushujaa wa mashujaa wetu wenye haki. Leo ndugu zangu wamechukua nusu tu ya uhuru wao. Tunataka uhuru wa watu wote ambao unamaanisha jamhuri ya pili.
Kwa zaidi ya mwezi mmoja, mamilioni ya Waalgeria wamekuwa wakiandamana kwa amani, wakimtaka Abdelaziz Bouteflika na wapambe wake wa karibu na mfumo mzima wa serikali yake kuondoka madarakani. Asubuhi ya leo nchi iliamka bila Bouteflika kwa mara ya kwanza katika miaka 20. Uongozi wa mpito unaonekana utakuwa tete. Kwa mujibu wa katiba, mtu huyu Abdelkader Bensalah, mwenyekiti wa bunge la juu, atashikilia nchi kwa siku 90 mpaka uchaguzi utakapofanyika. Mtu mwingine muhimu wakati wa mageuzi haya ni mkuu wa jeshi Ahmed Gaid Salah, aliyemlazimisha rais kujiuzulu. Kwa Waalgeria wa kawaida, wana njaa mabadiliko na hawako tayari kukaa kimya. Zawadi Machibya, BBC.
Namna kama ulivyosikia, Rais Abdelaziz Bouteflika amekuwa madarakani tangu mwaka 1999. Hebu tutazame maisha yake kupanda hadi kushuka kisiasa.
Abdelaziz Bouteflika alikuwa kigogo katika siasa za Algeria kwa zaidi ya nusu karne, na kwa miongo miwili iliyopita alikuwa rais wa nchi hiyo na kwa wengi kiongozi wa pekee waliomjua. Alikuwa miongoni mwa mashujaa waliopigania uhuru wa nchi yake kutoka kwa utawala wa kikoloni wa Ufaransa, na kama vijana wengi tu alijiunga na serikali mpya huru kama waziri wa mambo ya nje akiwa na umri wa miaka 26 tu. Alisaidia pia nchi zingine za Afrika kupigania uhuru wao, lakini aliingia uongozini baada ya vita vya kiraia nchini Algeria katika miaka 90. Mamia ya maelfu ya watu waliuawa wakati huo katika vita dhidi ya makundi ya Kiislamu yenye itikadi kali. Bouteflika alichaguliwa rais mwaka wa 99 kwa usaidizi wa jeshi, lengo lake kubwa likiwa ni kuongoza mashauriano ya kusitisha vita.
Amani iliporejea, aliweza kuiletea nchi yake maendeleo makubwa kisiasa na kiuchumi. Viongozi wengi wa kimataifa wamekuja na kuondoka, lakini yeye ameshinda uchaguzi wa nchi yake mara nyingi. Kwa kiasi kikubwa alijaribu kutenganisha utawala wa nchi na jeshi.
L'armée sait que je ne suis pas un invertébré de la politique.
Jeshi linatambua kuwa mimi sio kiongozi goigoi. Mimi sio mtu wa kusukumwa huku na kule ovyo ovyo.
Bouteflika aliongoza kwa usaidizi wa wanasiasa hodari, majenerali na wafanyabiashara, wakitambuliwa wakati huo kama nguvu kubwa. Lakini hilo liliwezekana wakati nchi hiyo ilikuwa na rasilimali nyingi za mafuta na gesi. Mara uchumi wa Algeria ulidorora, huku wengi wakishtumu serikali kwa ufisadi na ubadhirifu. Mamilioni ya vijana wakakosa ajira. Miaka 6 iliyopita, rais huyo alipata kiharusi na kushindwa kutembea tena wala kuzungumza vizuri, ishara ya udhaifu uliokithiri pia katika uongozi wa nchi. Vijana wa Algeria nao wakapoteza subra na imani kwa utawala ambao wanasema hauna matumaini ya mabadiliko. Kwa hiyo Bouteflika alipotangaza azma ya kuwania urais kwa muhula wa 5, waliandamana kupinga uamuzi huo. Kujiuzulu kwa Rais Bouteflika kunaashiria mwisho wa enzi nchini Algeria, ila suala sasa ni je, itakuwa fursa ya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi ambayo wananchi wameyatamani? Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Na tuzungumze sasa na mchambuzi wetu Mohamed Isa akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Tuanze na swali hilo katika taarifa hiyo ya tuliyosikia hapo, mustakabali wa Algeria ni ukurasa mpya, lakini ni ukurasa gani huu tunaofungua?
Ama hakika inaweza ikawa ni ukurasa mpya au ikawa sio ukurasa mpya, kwa sababu si mara ya kwanza kwa nchi za Afrika wananchi kuandamana na kusababisha viongozi walio madarakani wakajiuzulu. Lakini tuna mifano miwili katika hili. Tunisia kwa mfano, ilivyotokea Zainul Abidin, wananchi walipoandamana wakalazimisha akajiuzulu, pakatokea mabadiliko chanya na sasa hivi Tunisia inakwenda vizuri. Lakini jirani na Algeria kuna Misri, lilifanyika hilo hilo kama lililofanyika Algeria wakati wa Rais Hosni Mubarak, na uchaguzi ukafanyika, akashinda Mohamed Morsi. Lakini baadaye tena kilichotokea ni hicho sasa, jeshi limerudi tena limeshika madaraka. Kwa hiyo itategemea na jinsi jeshi la Algeria litakavyoweza kuamua kuelekeza yani nguvu ya wananchi iliyotumika kumwondoa Bouteflika.
Kabisa. Kwa hiyo kuna swala hapa kuna swala la utawala na mfumo. Unaweza kuondoa utawala ukashindwa kuondoa mfumo. Unawezaje kuhakikisha kwamba unatoa vyote hivi viwili pengine na kuingiza ukurasa mpya, unarudi tena pale pale kwa mtu aliyokaa miaka 20 hasa?
Ama hakika ili kutoa mfumo na utawala ni lazima yani wananchi, ama hakika nguvu ya wananchi haishindwi na lolote. Tumeona nchi mbalimbali ambazo zimeweza kufanya hilo na mabadiliko makubwa yakatokea kisiasa, kiuchumi. Lakini kwa kweli kama ulivyosema ni jambo gumu. Unaweza ukaondoa mtawala lakini mfumo ukabaki pale. Na kwa Algeria ni moja ya nchi ambazo chama cha NLF ambacho ni katika vyama kongwe vyopigania uhuru ndiyo ambayo inaendelea kutawala kupitia jeshi, yani mtawala aliyoko madarakani nyuma kuna jeshi. Kwa hivyo sijui kama haya mabadiliko yaliyotokea yanaweza yakawa yamesababisha kuondoa mpaka na mfumo unaotawala nchi ya Algeria ambao kimsingi ni jeshi.
Tukitizama Bouteflika alinusurika na lile vuguvugu la nchi za Kiarabu ambalo lilikumba Afrika ya Kaskazini yote. Alivyovuka kile, pengine aliona kwamba anaweza kuendelea na hata kudiriki kwamba anataka kwenda muhula wa 5.
Ni hakika kwa sababu katiba ya Algeria inasema kwamba rais anakaa madarakani mihula miwili ya miaka 5, lakini Rais Bouteflika amevuka matakwa ya katiba, na ama hakika wananchi walikuwa wanalalamika, wananungunika, lakini jeshi likimlinda. Ilipofikia hatua ya sasa hivi ni kwamba inaonekana jeshi liliona tena hata kuendelea kumtetea itakuwa kama vile halina kitu kinachofanya kwa hali ya afya aliyokuwa nayo, ikawa jeshi limeamua. Sasa kama mabadiliko ni ya dhati, tutasubiri kuona nini kitatokea baada ya serikali ya mpito na uchaguzi utakaofanyika. Ima tunakwenda njia ya Tunisia au tunakwenda njia ya Misri.
Asante sana Mohamed Isa, basi tasubiri tuone kitakachotokea. Shukrani sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam Mikocheni pale. Tuangalie ujumbe wako. Tumepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa hii ya nchini Algeria. Huu ujumbe wake wa Pius Dankala kutoka Dodoma anasema haki haiombwi bali haki inapiganiwa. Rais Abdulaziz Bouteflika mbio za sakafuni huishia ukingoni. Esther Tesha, asante sana Esther kutoka Kilimanjaro pale unasema kesha beba na mikoba yake iliyokuwa inamfanya asibanduke Ikulu, unauliza hivyo. Na Elisaria Nasari kutoka Arusha Chuga unasema iwe fundisho kwa viongozi wengine wanaong'ang'ania madaraka, iko siku watang'olewa. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mjadala tunaweza kuendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Pia unaweza kutupata katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Baraza la Katiba nchini Algeria limekubali rasmi kujiuzulu kwa Rais Abdelaziz Bouteflika baada ya kukaa madarakani kwa miaka 20. Wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen vikifika mwaka wa 5 sasa, huduma za afya nchini humo zinazidi kuathirika. Umoja wa Mataifa unasema kila baada ya dakika 10 mtoto mwenye umri chini ya miaka 5 hufariki kutokana na sababu zinazoweza kuepukika. Kupigwa marufuku kwa safari za ndege za abiria inamaanisha watoto wengi wagonjwa wamekuwa wakikwama mjini Sanaa. Mwaka uliopita tulielezea kuhusu msichana huyu Yusra ambaye alitaka kusafirishwa nje ya Yemen ili apate matibabu. BBC imekuwa ikimfuatilia kutoka mjini Amman, Jordan. Suluma Kasim anatusimulia.
Wakati wa kucheza sasa, na Yusra anapenda sana mapembea. Raha iliyoje hapa ukilinganisha na athari za vita nyumbani nchini Yemen na tatizo lake la kuathiriwa na saratani. Hivi ndivyo tulivyomwona Yusra kwa mara ya kwanza mwezi Oktoba mwaka uliopita, akiwa amekwama akiwa na familia yake mjini Sanaa kwa sababu ya marufuku iliyowekwa na Saudi Arabia kuhusu safari za ndege za abiria. Saratani iliyokuwa ndani ya jicho lake tayari ilihatarisha maisha yake. Baada ya sisi kuelezea yaliyomfika, kwa miezi mingi mashirika kadhaa yalijitahidi sana kumsafirisha msichana huyu wa miaka 6 hadi Jordan. Hivi sasa anatibiwa katika hospitali ya saratani ya Mfalme Hussein. Pesa za misaada ndizo zinalipia matibabu yake. Huku akiwa na hayati mama yake mpenzi ubavuni mwake, wakati wa kuchunguza umewadia, ikiwa ni wiki 2 baada ya upasuaji mkubwa aliofanyiwa. Haikuwa rahisi kwa Yusra, daktari wake, lakini anafurahia maendeleo yake. Yusra anasema ni msichana jasiri licha ya kuwa na umri mdogo, na amevumilia sana upasuaji mkubwa kuwahi kuufanya.
Hili ndilo jicho lake la kawaida na hili ndilo lililoathirika. Saratani iko hapa.
Ni kubwa sana kiasi kwamba ilibidi alitoe jicho lake. Laiti angeliweza kuondoka nchini Yemen mapema, hali hii isingefikia hivi.
Kwa bahati mbaya, kwa sababu ya vita hawajawahi kuja kwa wakati, hivyo hatujaweza kuliokoa jicho lake, lakini bahati nzuri tumeweza kuokoa maisha yake. Natamani kama ningeweza kumtibu mapema, ningeweza kuokoa jicho lake pia.
Wakati Yusra akitumia kalamu na karatasi, unaweza kuhisi athari yaliyomfika. Angalia jinsi anavyochorachora picha ya uso wake. Lakini madaktari wanasema saratani yake haikuenea na anaendelea vizuri. Kwa mtoto mmoja nchini Yemen angalau amepata fursa ya kutibiwa.
أيوة، فخورة فيه يعني.
Kwa vile sasa ametibiwa, anaendelea vizuri. Nimefurahi na nashukuru, nahisi ni kama amezaliwa upya.
Katika kipindi cha miezi michache ijayo, Yusra atawekewa jicho la bandia. Halafu tena ndio tarejea nyumbani kwenye vurugu baada ya athari za vita na saratani, lakini yuko thabiti. Sasa anamtaka mama yake ampatie mkoba wake wa kubebea mgongoni ili aanze kwenda shule. Mungu amjalie kila la heri. Suluma Kasim, BBC.
Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amefanya mazungumzo na kiongozi wa upinzani Jeremy Corbyn katika juhudi za kutafuta njia ya kumaliza mchakato wa Uingereza kujitoa kwenye muungano wa Ulaya. Bwana Corbyn amefurahia jinsi Bi May alivyokuwa tayari kupata mwafaka, huku akiliambia bunge kuwa makubaliano yoyote lazima yafikiwe kwa mujibu wa sheria. Aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia Najib Razak ameshutumiwa kwa kuchukua fedha kutoka kwenye mfuko wa uwekezaji wa serikali na kutumia kununua bidhaa za anasa pamoja na kukarabati nyumba yake. Madai hayo yametolewa katika siku ya kwanza ya kesi ya ufisadi dhidi ya Bwana Najib mjini Kuala Lumpur.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom nchini Tanzania amefikishwa mahakamani mjini Dar es Salaam kwa mashtaka 10 likiwemo la kusababisha hasara kwa serikali. Hisham Hendi, raia wa Misri, pamoja na wafanyakazi wenzake wanne wamerejeshwa rumande kwa kuwa kosa wanaloshtakiwa nalo hawaruhusiwi kupata dhamana. Vodacom ni moja ya makampuni makubwa yanayotoa huduma ya mawasiliano nchini Tanzania. Wavuvi nchini Kenya wameishutumu serikali ya nchi hiyo kwa hatua ya kuondoa marufuku ya kuagiza samaki kutoka nje ya nchi miezi 4 tu baada ya marufuku hiyo kuwekwa mwaka jana. Wanasema uagizaji wa samaki kutoka nje umeilemaza sekta ya uvuvi ambayo tayari inasuasua kutokana na uvuvi kupita kiasi na ukosefu wa soko. Mwandishi wetu Victor Kenani anatuarifu zaidi kutoka mjini Kisumu.
Ni asubuhi yenye shughuli nyingi katika ufukwe wa Dunga kwenye ziwa Victoria. Wanunuzi wa samaki wakiwa wamefika hapa mapema kununua samaki waliovuliwa usiku kucha. Tunakutana na Bernard Ngala. Amekuwa akivua samaki hapa kwa karibu mwongo mmoja. Amefadhaishwa kuwa nyavu zake hazijashika samaki tangu alipotega siku iliyopita. Kwake faida hapa imepotea. Anasema kuwa ziwa hili ambalo ndilo kubwa zaidi la maji yasiyo ya chumvi barani Afrika limemalizwa rasilimali yake muhimu zaidi, samaki.
Kuna watu wakikuja kuvua wanakuja hata na madawa, wanaua hata watoto wa samaki. So ndio imefanya samaki hata ipotee.
Hapa ni eneo la Dunga ufuoni mwa ziwa Victoria. Jamii ndogo ya wavuvi inayoishi hapa inanielezea kwamba miaka michache iliyopita boti hizi zote zingekuwa baharini zikitafuta samaki, lakini sasa hilo limebadilika na sasa zinalala hapa tu. Wanasema kwamba biashara ya uvuvi haina faida tena. Kulingana na takwimu kutoka kwa shirika la kitaifa la uhasibu, Kenya huvua tani 135,000 za samaki kila mwaka ikilinganishwa na mahitaji ya tani 500,000 kwa kipindi sawia. Hitaji kubwa la samaki likilazimisha serikali ya Kenya kuondoa marufuku ya kutoagiza samaki kutoka nje miezi mitatu tu baada ya marufuku hiyo kuwekwa mwezi Disemba mwaka 2018. Katika soko la samaki kwenye mji wa Kisumu, wanabiashara wa samaki wanalalamikia kutopata faida,
Biashara saizi ya samaki ni mbaya juu samaki za China inakuwa imported sana sana kwa wingi hapa. Sasa customers wanaona afadhali wanunue ya China juu ni cheap.
huku wavuvi na wauzaji samaki wakilalamikia kuporomoka kwa sekta ya uvuvi nchini. Serikali inashikilia kuwa hatua ya kuzuia samaki kutoka nje ilikuwa kuzuia ugonjwa wa samaki maarufu kama Lake Tilapia virus kusambaa.
Tumeagiza wale wanaotoka nje wakuwe wamekuwa gutted, kwanza kujikinga na huo ugonjwa wa tilapia leak virus. Kwa soko tutakuwa tumetofautisha katika samaki ambao sisi tunakuza.
Serikali inasema kuwa ina mipango ya kufufua sekta hii kwa kuwafunza wavuvi kuvua wakilinda ziwa na kuwa itachukua muda kabla ya matunda kuonekana. Victor Kenani, BBC, Kisumu, Kenya.
Hii ni London. Karibu tena michezo na Beryl.
Asante Salim. Na tunaanza na ligi kuu ya England itakayochezwa kuanzia muda sio mrefu kutoka sasa, ambako Manchester City wamesafiri kukutana na Cardiff City. City watamkosa Sergio Aguero, lakini Gabriel Jesus ataziba pengo hilo na huenda Benjamin Mendy pia atajumuishwa kikosini. Ikiwa City watawashinda mechi hii, basi watarejea kileleni. City wanaweza kushinda mataji manne kwani wana mechi ya kombe la FA Jumamosi na mechi ya robo fainali ya klabu bingwa Ulaya, lakini meneja Pep anasema hataki kukipa kikosi chake shinikizo lolote. Tottenham ambao pia wanacheza usiku wa leo watakuwa nyumbani katika uwanja wao mpya dhidi ya Crystal Palace. Uwanja huo umejengwa kwa zaidi ya dola bilioni 1 na una uwezo wa kuchukua mashabiki 62,000. Huu ni uwanja wa pili kwa ukubwa katika ligi kuu ya England baada ya Old Trafford. Hata hivyo, Spurs wanaingia uwanjani wakiwa hawajashinda mechi yoyote tangu tarehe Februari 10. Ingawa Chelsea wana pointi 6 zaidi ya walizokuwa nazo wakati kama huu msimu uliopita na wameshindwa tu mara moja katika mechi 7, meneja Maurizio Sarri amepokea shinikizo kubwa kutoka kwa mashabiki ambao hawajaridhishwa na matokeo ya timu hiyo itakayokutana na Brighton usiku huu.
Lakini kwa sasa sura ya jedwali ndiyo hii hapa. Baada ya kushindwa na Wolves kwa magoli 2-1 na Ashley Young kuonyeshwa kadi nyekundu, Mashetani Wekundu sasa wako katika nafasi ya 5, lakini baada ya saa 2 hivi huenda sura hii ikabadilika tena. Upande mwingine wa jedwali unakaa hivi. Fulham wamejiunga na Huddersfield lakini wameshushwa daraja baada ya kupigwa 4-1 na Watford. Hatua hii imekuja msimu mmoja tu baada ya kupanda daraja. Siku moja baada ya shirikisho la kandanda la barani Ulaya UEFA kusema waamuzi wanaweza kusimamisha mchezo ikiwa kuna cheche za matusi za kibaguzi, mshambuliaji wa Juventus Moise Kean alizongwa na ubaguzi katika mchezo wa mechi ya ligi ya Italia Serie A wakati Juve walikabiliana na Cagliari. Baada ya kufunga goli la pili lilowapa ushindi Juve ambao wanaongoza katika ligi hilo, alisherehekea mbele ya upande wa upinzani, jambo ambalo lilishutumiwa na kocha wake Massimiliano Allegri na nahodha Leonardo Bonucci kwa kuwachochea zaidi mashabiki. Lakini wawili hawa wamekosolewa na wachezaji wengine kama Raheem Sterling, Paul Pogba, Yaya Toure na Patrice Evra kwa matamshi waliotoa ya kumlaumu Moise. Mwamuzi alisitisha mchezo kwa muda na mchezaji mwenzake Blaise Matuidi alijaribu kumshurutisha kuchukua hatua zaidi, na sasa kocha Allegri amebadili msimamo wake. Na ili kujadili zaidi swala hili naungana na mwandishi wa BBC Alex Mureithi ambaye atatuchambulia zaidi swala hilo. Alex, kumekuwa na matukio kadhaa ya ubaguzi unaoelekezea wachezaji weusi. Hatua hipi itaondoa matukio hii?
Beryl, inasikitisha sana kwa sababu Moise ni kijana wa miaka 19 na wengi wangelidhani kwamba kwa kuisaidia Juventus kupata bao na kupata ushindi dhidi ya Cagliari angelipata sifa za kutosha, na vile vile ni mchezaji wa taifa wa Italia na alizaliwa pia Italia kule Varleci. Kwa hivyo inaaminika kwamba watu wengi wanaona kwamba ni kijana mzuri na ni nyota kwa Italia. Na matukio haya tunaweza kusema yanatokea hasa barani Ulaya kutokana na jamii ilivyo kwa jumla. Ni vigumu sana kupambana na ubaguzi wa rangi, na katika soka inahitaji juhudi zaidi kufanyika ili wengi waone kwamba hatua hizi za kuwazomea wachezaji kwamba ni weusi hazifai kabisa.
Na ni wakati wa wachezaji kuondoka uwanjani, pengine ni hatua mwafaka?
Tayari tangu mwaka 2009 UEFA ilikuwa inasema refa anaweza kusimamisha mchezo na akatangaza kwamba wale wanaozomea wachezaji waache, na anaweza pia kuchukua hatua ya pili kusimamisha mpira kwa muda fulani. Na hatua ya tatu ambayo UEFA ilisema tangu mwaka 2009 ni kwamba anaweza kusitisha mchezo kabisa. Kwa hivyo wachezaji pia wana uhuru wa kuondoka uwanjani ikiwa meneja atasema kwamba wanaweza kuondoka, kwa sababu ikiwa wataendelea kuzomewa basi mchezo hauwi sawa kati ya timu zote mbili au kati ya miongoni mwa wachezaji ikiwa wale weusi watakuwa wakizomewa.
Asante sana Alex.
Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia.
Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.
Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Lamsik.